Ni wakati mwingine tena ambapo tunakwenda kuendelea na somo letu la siri usizojua kuhusu Samson, na siku ya leo ndipo tutakwenda kumalizia pati yetu inayohusu habari ya siri ya nywele za Samson. Lakini kabla ya hapo tumalizie kile kipengele ambacho tulikiishia jana, wakati Samson amekwenda amechoma mashamba ya Wafilisti kwa mienge ya moto ambayo alifunga katika mikia ya mbweha. Lakini kilichotokea, Wafilisti walikasirika na wakaenda wakafanya tukio la kumuua yule binti ambaye au yule mwanamke ambaye alikuwa amechumbiwa na Samsoni na akawa amepewa rafiki yake, lakini pia na baba yake. Na jambo lile lilimkera sana Samsoni na akachukua maamuzi ya kwenda tena kuwapiga Wafilisti. Wakakasirika. Samsoni akaondoka akaenda akaketi katika jabari, katika mwamba kwenye ufa. Samsoni alikuwa na asili nyingi anazifahamu katika asili, na kwa alienda kuishi pale. Hiyo sio siku ya leo ya sala kulielezea, lakini nimeliona katika Biblia. Sasa Samsoni akiwa katika jabari, katika ufa wa jabari, ufa wa mwamba mkubwa, Samsoni na jambo linakuja kutokea. Wafilisti wanakuja kwa ajili ya kumtafuta, na kwa sababu Wafilisti walikuwa na nguvu kuweza kuwatawala wa Israeli. Ikabidi Israeli wakubali ili waendelee kuwa salama, isije ikawa ngumu kwao kuendelea kuishi japokuwa kuna huyu mtu. Sasa ikabidi wakamtafute, bwana, kuna tatizo huko, hawa watu wamekuja tena. Shida nini? Wanasema umewavuruga, sasa wanataka kufanyie vile ulivyowafanyia. Akasema basi haina shida, nyinyi tufanyeni kitu kimoja. Tafuteni kamba nifunge, lakini msiniangukie. Yaani maana yake nyinyi msigeuke kuwa adui yangu. Kwa nini? Kwa sababu ni kanuni ni moja tu. Mungu wa Israeli alikuwa ni Mungu mmoja. Na ufalme unapofitinika juu yake mwenyewe hauwezi kusimama. Hata Yesu mwenyewe alisema ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hauwezi kusimama. Kwa maana hiyo, hawa wakiamua kugombana wenyewe ni hatari zaidi. Samsoni atakosa nguvu, kwa sababu wito wake Samsoni sio kupigana na ndugu zake. Wito wake ni kuwashambulia maadui. Na Roho Mtakatifu yuko active kwenye kazi hiyo, na sio kazi ya ndugu zake kushambuliana. Kwa hiyo ingelikuwa ni madhara zaidi kwa wote wawili au kwa makundi yote mawili. Kwa kilichotokea ni kitu gani? Ni wakafunga kwa kamba mbili mpya, wakamfunga, wakambeba, wakampeleka Wafilisti. Wafilisti walipofika wakashangilia, tumempata kirahisi tu. Roho Mtakatifu akashuka. Na aliposhuka kuna tukio lilitokea, alichukua taya simba, wengi tuna taya ya punda, wengi tunafahamu hiyo sehemu, akawapiga watu 1000, walipigwa watu 1000 akawamaliza. Sasa jiulize alikuwa anapigaje watu 1000? Yaani unajua sometimes watu wanaonaga movies, lakini sio movie, ni halisi, alafu ni taya. Maana yake ulikuwa ukipigwa moja aurudi. Ni moja pap, likupate hapa, likipata mkono, mkono umevunjika. Kwa hiyo ilikuwa ni kipigo hatari, kwa sababu ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Na maana yake alikuwa anaweza kupigana kana kwamba sio binadamu wa kawaida. Tutakuja kuona kule mbele kitu kitokea. Sasa Samsoni aliwapiga, na alivyowapiga amemaliza, alipata kiu. Alipopata kiu sasa akamuuliza Mungu, yaani nimewaua hawa watu, umewaua. Kumbuka anakuja kusema, kisha akaona kiu sana, akamuita. Huu ni 15 mstari wa 18. Kisha akaona kiu sana, akamuita Bwana akasema, wewe umetupa wokovu huu kwa mkono wa mtumishi wako. Sasa nitakufa kwa kiu na kuanguka katika mikono ya watu wasiotahiriwa. Lakini Mungu akapasua mahali pale penye shimo palipo katika Rei, pakatoka maji. Akanywa maji, akaburudika. Muujiza. Hakuna maji, unaomba na maji yanafanya, yanatokea sawa na kile alichofanya kwa Musa kwenye mwamba.
Akapasua pasua pale kwenye kashimo, Mungu akapasua. Maji yalitoka wapi haijulikani, lakini Mungu anajua namna ya kuyaita maji kutoka kule chini. Mtumishi wake akanywa Samsoni. Kwa hiyo ni kutuonyesha picha Samsoni alikuwa ni nani. Watu wanaweza kafikia Samsoni mtu mwenye miguvu tu, mwenye nguvu, lakini Samsoni alikuwa ni mwamuzi. Maana yake alikuwa ni mtu wa nafasi kubwa sana, lakini alikuwa mnadhiri wa Mungu. Kumbuka hicho kitu tangu kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake, malaika wa Bwana alisema. Sasa Samsoni akaenda Gaza. Alipofika Gaza akaingia kwenye nyumba ya kahaba. Si akaingia, akaenda kulala naye, si ndio? Akaenda kulala na yule kahaba. Sasa sema akaingia kwake, yani tendo la ndoa. Na Wafilisti wakapata taarifa bwana, wakaja. Wamekuja spidi, wakazingia ule mji, wakasema hatoki, tuambizia mpaka asubuhi. Na asubuhi tutamuua. Haya, Samsoni akapata ripoti kumbe wapo. Alichofanya usiku wa manane akaamka, akaenda kwenye mlango. Sasa aliungoaje na hawashtuki? Walinzi walikuwa wapi? Akang'oa mlango. Unajua milango sio mlango wa nyumba ule. Sio mlango wa nyumba. Ni mlango wa mji. Akaondoka na akaubeba mpaka juu mlimani. Ni nguvu kubwa. Yaani sikuna malango ya milango ya mageti yetu ya kawaida. Lakini si just lango ambalo watu wanapita wengi, ni lango, ni vyuma. Alafu kumbuka ni enzi za zamani, vyuma vyao vilikuwa wakitengeneza mlango ni mlango kweli, ambao kufungua tu ile kusukuma ufunguke unakuta ni watu 7, 8, 10. Sasa just mtu mmoja, sio kufungua, yeye akang'oa mpaka miimo yake akang'oa, akabeba, na sio akatembea nchi kavu, yani sehemu tambarare, akaupandisha kwenye mlima na akauacha kula akaondoka. Yaani kuonyesha ubabe ya kuwa yani nyinyi ni kitu kidogo kwangu. Mungu wa ajabu sana. Sasa hiyo ikaisha. Samsoni hakutulia bwana. Sasa sema aingia kwa na Roho Mtakatifu akawa naye, ilikuwaje? Nitakuja kuonyesha, tutajifunza huko mbele. Twende mdogo mdogo. Leo ni part 2 na hakuna part 3. Hii ndio ya mwisho. Amina. Aya sasa. Sasa Samsoni akampenda mwanamke mwingine anaitwa Delila. Delila sasa maisha yakaanza. Wafilisti wakagundua Samsoni tutamwezaje? Yaani Samsoni shetani alijua udhaifu wake, akamba dhaifu wa Samsoni ni kwenye mwanamke. Yaani ukitaka kucheza na Samsoni cheza na pale. Njia nyingine Samsoni ni mkuu. Lakini kwenye mwanamke ataenda atafika sehemu atakuwa mwepesi. Haya. Wakamfuata akamwambia mbembeleze takuwa. Sasa huyu yule wa kwanza alitishiwa maisha. Lakini huyu ni pesa. Maanake Delila walijua Delila ni mtu anapenda mshiko. Sasa njia rahisi mwaidini fedha. Alafu tuko wengi, kila mmoja akimpa fedha 1000 ana pesa ya kutosha. Haya. Na kweli Delila akasema huu mpango ni rahisi. Kwa maana Delila hakumpenda Samsoni kutoka moyoni. Alipenda title. Sasa ameshapata pesa inazidi title. Haya, tuachane na hayo. Sasa kilichotokea kwa Samsoni, Delila akaanza kumshawishi. Hapo ndo tunakuja kwenye issue ya nywele. Ambia siri ya nguvu zako. Delila akajua, na hata Wafilisti walijua huyu mtu ana siri ya nguvu zake. Hizi nguvu alizonazo sio za kawaida, ila sasa siri ya nguvu zake tummalize. Wakabidi amtumie Delila. Delila akaanza kumpeleleza kwa kumbembeleza, kwa sababu hamna njia nyingine ila inabidi yeye mwenyewe akwambie. Na Samsoni alimdanganya mara ya kwanza, akamdanganya mara ya pili, akamdanganya mara ya tatu. Lakini mwisho wa siku ukianzia sura ya 10 na sura ya 6 wanaanza sema wakinifunga kwamba zisizokauka, akajaribu zikakatika. Kamba mpya akajaribu zikakatika. Vifungi 7 akajaribu, bado misumari ikang'oka. Delila akasema hapana, hapo umenidanganya. Sasa akazidisha kumuudhi na kufanya yote. Sasa Samsoni ashakuwa mdhaifu sasa.
Kwa sababu ile kuruhusu tu kuanza kusema isivyo ni kufungua milango ya kwamba as time goes on utasema, as long as umesema uongo, yani as long as umeficha siri kwa kusema isivyo, maana yake utasema mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, utakubali. Kumbuka kisa cha Hawa, si unafahamu eh? Alipofungua tu nafasi ya kwanza kuzungumza na shetani na kuambia unajua, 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 tayari haikuruhusu. Kwa hiyo ni usidiscuss na shetani aise. Na usiambie mlango wa kushoto na kulia. Straight, sisemi meisha. Sisemi. Zani sasa angefanya kama sema sisemi. Japokuwa yule wa kwanza aliambia sisemi, naye alimbana, yaani Samsoni basi. Lakini watu endelee tujifunze vitu vya Mungu vya kutusaidia, si ndio? Sasa mwisho wa siku akasema siri ya nguvu zake ya kwamba akamwambia kabisa, mimi ni mnadhiri wa Mungu, sijawahi kunyolewa nywele. Na Delila akajua ni kweli, hakuwahi, akajua hii nimemaliza, kwa sababu aliona kabisa amedhaifika kiasi kwamba hawezi kuendelea kuhandle siri ile. Na Samsoni hata hakushtuka ya kuwa inakuwaje. Mungu, acha Mungu tu abaki kwa Mungu, kuna vingine hatutaelewa mpaka tufike mbinguni. Haya, sawa. Sasa kilichotokea kwa Samsoni akanyolewa nywele na kupata nguvu. Sasa nataka tujifunze kwa nini siri ilikuwa kwenye nywele. Kwani sisi wote tuna nywele, tuna siri kwenye nywele, yes. Kitu ambacho watu walikuwa wanaamini, siri ya nywele ni sehemu ya connection ya senses za mwili, na kuna issue ya umeme kwenye mwili, kwenye nywele na nini tunafahamu, si ndio? Lakini sasa twende specific. Huko siwezi kwenda kuyazungumzia kwa sababu kuna watu watayachukulia tofauti. Leo natamani nizungumze kwenye issue ya Samsoni na nywele. Kwa nini siri yake mpaka ameenda kwa kababa, lakini bado nguvu anazo. Amedanganya, anakuja Wafilisti, nguvu anazo. Alikula hii mengine, alikula mzoga, asali toka kwenye mzoga, na Mungu alisema asile, nguvu anazo. Shida ilikuwa kwa nini akinyolewa nywele? Kwa sababu ndiyo ishara aliyoitoa, mnadhiri wa Mungu, kwa hiyo hatonyolewa nywele. Nywele za Samsoni ilikuwa, hii ufahamu, na then nitakwambia kitu. Nywele za Samsoni ilikuwa ni receiver ya Mungu kwa Samsoni. Sio, unanielewa? Nywele kwa Samsoni ilikuwa ni receiver, au tunaweza kusema connector ya nguvu za Mungu. Kwa hivyo vyovyote ambavyo ingekuwa, ili mradi Samsoni ana nywele, nguvu ya Mungu ingelikuja, kwa sababu ndiyo receiver aliyokuwa amepewa. Na hiyo receiver alipotoboa siri na ikaondolewa, Samsoni hakuwa na nguvu tena. Mungu alikata network. Hata Samsoni angefanyaje, hakuna ambacho kingelifanyika, kwa sababu receiver ambayo Mungu amempatia ameikata. Ukija kusoma mstari sura ya 16 mstari wa 22, lakini zile nywele za kichwa chake, kwa sababu walivyomkamata hapa baada ya kunyolewa, tunafahamu walichokifanya, walimng'oa macho, wakampeleka mahali kwa ajili ya kusaga ngano. Sasa tunakuja kuangalia sura ya 22, lakini zile nywele mstari wa 22, zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake, na Wafilisti hawakujua. Zikaanza kukua tena, zinaanza kurejea. Receiver inarudi. Sasa ile receiver inavyorudi, receiver haimpatii nguvu, kwa sababu nywele peke yake hazimpi nguvu. Tutambue hicho kitu. Nywele ni receiver, anamhitaji Mungu mtoa nguvu, si ndio? Na alipofika hapo, nadhani kuna kitu tutakisema mwanzoni kuhusu sisi wote kwa ujumla ambacho unaweza kukifanyia kazi. Na sasa alipofika hapo akaomba pewa nguzo, akamwomba Mungu, akataka aonyeshwe nguzo mbili ambazo nyumba nzima inaegemea. Akaambia Mungu, mstari 28, 16, 28, Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu, na kuomba mara hii tu, e Bwana, ili nipate kulipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akashika nguzo mbili, pap, zikaanguka. Na ile nyumba walikuwa wamekaa ilikuwa ni orofa like, si ndio? Ina dari ambako juu ya dari kwa wamekaa watu 3,000. Just imagine watu 3,000 wamekaa juu.
Na kama wamekaa juu watu 3,000, manake chini ni wengi zaidi ya hao 3,000. Hata kwenye viwanja vya mpira, si ndio? Viwanja vya mpira, kwenye makanisa ambayo watu wanasali, mara nyingi unakuta chini ndo wanakaa wengi, juu wanakaa wachache. Kwa maana hiyo juu walikuwepo wengi 3,000, lakini chini walikuwa zaidi ya hao 3,000. Kwa hiyo alipobomoa manake ile nguzo, just imagine wale wa juu, ile floor ile ya juu ilishuka. Sasa kwa sababu kuna nguvu ya Mungu, hata inashuka kwa ustaarabu, isibakize mtu. Inashuka kwa ustaarabu na kila anayepigwa apone. Pap, na hao walioshuka, kumbuka walipokaa juu napo pia kuna mahali, kuna namna ilivyowezekwa kule juu kwamba wanao wapate kivuli. Kwa hiyo vile walivyo nao vinashuka na nguzo zinashuka zilizoshikilia huenda kule waliko, walikufa wengi sana. Na Samsoni pia alikufa. Akafa kama mnadhiri wa nani? Wa Mungu. Sasa kwenye kitu cha kujifunza hapa, sisi kama Wakristo, kila mmoja ana receiver yake. Wewe itafute. Kila mtu. Sio kasema mimi ni nywele sinyoi, unajuaje? Tafuta, endelea kuomba, kwa sababu hakuna mtu anayejua ya mwenzake. Yaani kwamba fulani afanye, kila mtu ajue ya kwake. Unaweza kuwa na receiver moja, unaweza kuwa nazo mbili au tatu ambazo ukizitengeneza yanakaa. Kwa kila mtu ana ya kwake. Kwa hiyo sasa tafuta kujua ya kwako ni ipi. Na ilinde, ni siri yako, ilinde. Ukishaijua ilinde, si ndio? Ilinde. Wewe ukijua, usipoijua basi hamna shida. Cha muhimu tu udumu kumtii Mungu, bila kujua utazidi kuitunza. Kuna nyingine ni za okay. So niseme zaidi. Ninachoweza kusema kuna namna wewe Mungu na connect na wewe. Ndicho nataka kusema. Kuna namna ambayo wewe una connect na Mungu. Kuna namna ambayo receiver yako ya kiroho inakuwa active zaidi, iko open zaidi kuliko hata nyingine. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kitafute. Sio kwa ajili ya kuwaonyesha watu, haina uhusiano na show off. Ni ya wewe na Mungu na huduma ulioitiwa. Kwa hiyo ukitafuta show off utakaa uijue, itafichwa. Si ndio? Kwa hiyo wewe kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Ukijua ikusaidie wewe kuconnect na Mungu vizuri na kufanya huduma uliyopewa vizuri, ni ya kwako. Hauna haja ya kuruhusu shetani aijue. Shetani anaitafuta. Shetani anaweza kujua weakness, lakini siri anaitafuta na anaitafuta kutoka kinywani mwako. Wewe mwenyewe ndio utakayeisema. Kwa sababu anajua ukiisema ndio ya kweli. Hizi nyingine za kwake ni za kuguess. Yaani anajua na guess itakuwa ni hii, itakuwa ni hii, itakuwa ni hii. Lakini utakapoisema atajua. Kwa hiyo itunze, ni ya kwako. Ndio receiver ya wewe kupokea nguvu za Mungu. Na utakapoijua na Mungu akakufundisha namna ya kuilea, namna ya kutengeneza mambo yako, utapata uzoefu na Mungu sio kwa kawaida. Kwa hiyo ni kutia nguvu ya kuwa safari ya kiroho na ni safari halisia. Kama ilivyo safari za kiroho upande wa Mungu ni halisia, kama ilivyo upande wa shetani ni halisia pia. Wachawi wana mambo yao na nini. Na Mungu naye na mambo yake. Tumeona mambo ya Mungu kwa Samsoni, si ndio? Tutayaona mambo ya Mungu kwa watu wengine ambao Mungu anatenda. Yaani Mungu sio dhaifu, shetani sio kama ni strong, wasitutishe, wasikutishe. Kwa hiyo kuna haja ya sisi kudumu kujifunza, hasa upande wa Mungu. Najua hakuna sababu ya kufuatilia sana. Na wengine wamekwenda huko, wamepewa ya shetani ambao wameleta kanisani manabii wa uongo na mengine wanayafanya ya shetani humu. Lakini sasa sisi watu wa Mungu tuendelee kujifunza na kuomba, na kila siku Mungu anafunua yale ambayo anataka tujifunze, na tunaendelea kupiga step, piga step, piga step. Tuendelee kujifunza, tusikate tamaa. Wewe ambaye umesubscribe, wewe ambaye unatazama, endelea kutazama, endelea kutazama, endelea kujifunza. Mengine hutaelewa leo, itabidi siku nyingine urudie tena, kwa sababu sio swala la maneno ninayozungumza, ni swala la Roho Mtakatifu anaye connect kati ya mimi nayo yasema na wewe, ili alete maana kwenye maisha yako. Kusikiliza tu unaweza sana mtu anayeangalia kiona ukaondoka, lakini kusikiliza na ukaongozwa na Roho Mtakatifu kuelewa, hiyo ni kitu ingine. Hiyo ni kitu ingine. Kwa hiyo sasa nakusihi kwa neema ya Mungu, endelee kujifunza, endelee kutafakari, na Mungu atakusaidia kukua kiroho. Siri ya Samsoni Tulijua ilikuwa ni nywele, receiver, connector. Na alipotoboa siri alinyolewa na mwisho wa siku akawa kawaida. Lakini mwisho wa siku zikaota na akaambia Mungu amkumbuke na kila kitu kiende sawa. Basi Mungu akutie nguvu katika safari yako ya kiroho unapopambana kumjua Mungu. Katika jina la Yesu, amina.